Hii ni Bongo Matukio, karibu sana katika wasaa wa habari wa michezo na burudani. Na kabla tujakuletea habari zetu zilizokuandalia hii leo, habari kemkem, habari za michezo ambazo zina trend kwa hivi sasa, unaomba kwenda hapo chini katika alama subscribe uweze kubonyeza hiyo alama na alama ya kengele ili habari zetu zote zikotutuma ziweze kufikia moja kwa moja. Utakuwa umetisha sana baada ya kusubscribe channel yetu. Na kabla ya hapo, unatakiwa ulike, ushare and ucomment. Na leo tuliokuwa nao hii leo, kocha wa zamani wa Yanga na AS Vita DRC Congo aliyewahi kumfundisha winga mpya wa Simba Elia Mpanzu amefichua kama wekundu wa Msimbazi wanataka kumfaidi vilivyo nyota huyu, basi kocha Fadlu Davids anapaswa kumtumia zaidi nyuma ya mshambuliaji wakati na sio kumchezesha pembeni. Kocha huyo Raoul Shungu aliyesema hayo siku ya jana kutokea DRC Congo, akieleza namna Simba ilivyoramba dume kumsajili Mpanzu ambaye usiku wa leo anatarajiwa kwenda katika kikosi kitakachovaana na CX Sfaxien ya Tunisia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Shungu aliyewahi kuongoza Yanga katika nane bora ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1998 alisema Mpanzu amekuwa mtamu zaidi akicheza kama mshambuliaji namba 10. Winga huyo mkongomani aliyetua Simba akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake na AS Vita kumalizika baada ya kufeli majaribiano katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji. Mkongomani huyo tangu atue Simba amecheza mechi tatu za ligi akifikisha jumla ya dakika 186 huku akiwa hana rekodi ya kufunga bao wala kutoa asisti, lakini Shungu alisema hana wasiwasi na winga huyo na kwamba akishazoea kidogo tu mabao yatakuja. Alisema kocha wa Simba kama anataka kuona ubora wa haraka wa Mpanzu asimchezeshe pembeni, lakini akimweka kama namba 10 hapo ataona ubora wake wa haraka kwa kuwa ni hatari anapokuwa karibu na usoni mwa lango. Kocha huyo alisema hivi, Simba bado hakuna mtu bora aliyetumia mguu wa kushoto kumshinda Mpanzu, hivyo ana nafasi kubwa kufanya vizuri. Jambo zuri ni kwamba Simba inacheza soka la kutengeneza nafasi nyingi, kitu ambacho kitamsaidia Mpanzu. Mpanzu katika nafasi aliyocheza kwa sasa yupo pamoja na Kibu Dennis, Edwin Balua, Ladas Chambali na Joshua Mutale, lakini kama akitumia namba 10 atakuwa na kibarua pekee mbele ya Jean Ahoua na Awesu Awesu ambaye amekuwa na rekodi ya kucheza katika kikosi cha Fadlu. Nyota huyo aliingizwa katika usajili wa Simba mechi za ndani na zile za kimataifa hivi karibuni kupitia dirisha dogo la usajili uliofungwa Disemba 15, licha kutambulishwa mapema mara tu baada ya kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili akitokea Genk akienda kufunga majaribio na kuchemka. Hii ni Bongo Matukio. Usisahau kusubscribe, kucomment and kulike and kushare na notification ili habari zetu zote ziwe zinakufikia moja kwa moja.